Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Rais wa Tanzania mpya, Nabii Musa hapa, ndio rais wako wa Tanzania mpya. Nimekwambia hivi, tuko kwenye hali ya hatari, hakuna amani, nchi imevamiwa na waasi. Ili iwe salama, lazima waasi wakamatwe na waweze kuondolewa. Amen. Lakini hamtaki kusikia. Kama hamtaki kusikia, haya niliyosema hayawezi yakabadilika. Waasi ndio wamevamia nchi. Ikishikwa na waasi haiwezi kuwa na amani hata siku moja. Ndio maana nawaambia hakuna amani, kuna hatari. Kila mtu aweke panga lake kiunoni. Ukivamiwa malizana nao, alafu baadaye tutajua hao waliokuvamia walikuwa ni majambazi, walikuwa ni watekaji, walikuwa ni watu wasiojulikana, au walikuwa ni mapolisi. Ndio itajulikana baadaye, lakini isije ikajulikana wakati wewe umeshapoteza uhai wako. Hao waasi ambao wamevamia nchi ndio hao ambao wanaoteka watu na kuua watu. Mimi kiongozi au rais wa Tanzania mpya siruhusiwi kupigana kwa sababu niko madhabahuni, lakini niko madhabahuni kufanya maombi juu watakaosimama au wanaosimama, kama Musa alivyosimama madhabahuni na Yoshua akaingia kupigana. Amen. Kwa ushindi uliopatikana kwa Yoshua kwa sababu Musa yuko madhabahuni anaomba. Amen. Na sanduku la agano liko hapa. Maanake ushindi uko hapa. Kama ulivyosikia hizo nabii ulizozisikia. Israeli alikuwa alishinda mataifa yote kwa sababu alikuwa amebeba sanduku la agano. Na nikakwambia Gogu na Magogu, Wafilisti na Wayebusi ndio hawa watekaji tunaopambana nao leo, ambao Nabii Musa anapambana nao leo. Yuko madhabahuni lakini anapambana peke yake na Mungu anayemsimamia. Kina Yoshua hawapo, watu wote wameungana na waasi. Jeshi lote limeungana na waasi, askari wote wameungana na waasi ili kupigana na mwenye nchi yake mwenyewe. Wameungana na adui ili kupigana na Nabii Musa, lakini Mungu, kwa uwezo wa Mungu na kwa nguvu za Mungu, hawatafanikiwa na wala hawajafanikiwa na wala hata wafanikiwe, ila Mungu ataangamiza watu wote wanaoshindana na Nabii Musa na mjumbe wa agano. Nasema hivi, amlaanie Yakobo atalaaniwa na amlaanie Israeli atalaaniwa. Anayeshindana na Nabii Musa atauawa na anayeshindana na Nabii Musa atalaaniwa. Ndio laana inayowapata. Na kama laana hiyo inawapata hamuioni kwa macho yenu, basi laana ya mauti inakuja. Maana hao watu wote wamekwisha laaniwa, na ndio maana unaambiwa wamekwisha dondoka. Kwa hiyo kama unaungana na waovu, endelea kuungana nao, utadondoka nao. Kumbuke tuna maono mengi sana kudondoka kwa hao waovu na kuangamia kwao. Maono yote ni maonyo juu yao na wameshaonywa sana. Sasa na wewe kama usikii, endelea kuambatana nao. Kama huwezi kusimama kama Yoshua, Mungu atasimamisha watu wengine kama Yoshua. Wakati Musa yuko madhabahuni akiendelea kuomba, akiendelea kupigana katika roho na kusaini katika roho, ili katika mwili hatua ya ushindi ionekane. Amen.